Kijana mmoja katika eneo la National House Kitete, manispaa ya Tabora, Abdallah Kurwa amekutwa amefariki nyumbani kwake majira ya mchana. Marehemu kifo kimemkuta akiwa yake baada ya kumsafirisha mke wake na mtoto kwenda kwao kijijini kwenye kijiji cha Ndevelwa kushiriki kilimo. Mwanahabari wetu Robert Kakwesi anatuhabarisha zaidi.
Mjukuu mimi jamani, nalea mjukuu mimi. Nalea mjukuu mimi sasa jamani.
Simanzi miongoni mwa wananchi wa eneo la Madafu kutokana na kifo cha kijana Abdalla Kurwa maarufu kwa jina la Dula aliyekuwa mwendesha pikipiki na mwenyekiti wa mtaa wa Madafu Fidelika Eliuta anaelezea msiba huo.
Ilikuwa mnamo saa 7:30 mchana ndipo walipokuja wasichana wawili kunitafuta kwangu, wakanikuta, wakanipa taarifa kuwa kuna kijana hapa jirani, wamefungua mlango haukufunguka. Kwa maana hiyo wakawa wamehisi kama amefariki. Kweli siwezi kuhisi ni kitu gani, kwa sababu mimi nilipofika hapa nilijaribu kuwauliza wapangaji wenzie, labda nikahisi huenda labda alikuwa na ulevi kidogo, akapombe, labda alikuwa amekunywa kidogo lakini waliniambia kuwa hana hiyo nani, huwa hana hiyo hali, huwa hanywi, unaona. Kwa maana hiyo kwa kweli siwezi kufahamu ni kitu gani kilichomuua kijana.
Mzazi wa marehemu Ramadhani Ali anaeleza kifo cha mwanaye ni mapenzi ya Mungu.
Lakini majuzi tumeongea kwenye simu akiwa salama. Baada ya hapo sasa leo nimekuja kupata tu neno moja kuwa Abdalla hayupo duniani, kitu kama kwenye saa 7. Kweli nikaondoka kutoka kwangu kule Ipuli, kweli kukuta kweli hapo kweli mwanangu ameshafariki. Na mimi nafikiri kwa kweli kwa mazingira tuliyomkuta mle chumbani, mimi nafikiri sina wasiwasi wowote, najua ni amri ya Mungu.
Mdogo wa marehemu pamoja na majirani wanaelezea kuhusiana na msiba huo.
Mara ya mwisho kabisa nakumbuka alikuja kuniomba spana aje arekebishe pikipiki yake. Baada ya hapo akaniaga dogo kesho, nikamwambia haya poa. Asubuhi nimempigia simu sana sana hapokei. Nimetuma message hazijibiwi.
Toka jana alivyolala asubuhi hajaamka kuanzia jana saa 2 mpaka muda huu. Na mimi niliposikia msiba huo ulinipa majonzi makubwa sana.
Huyu kijana imekuwa ni ghafla tu ambapo ameshtukia tayari amefariki, mpaka sasa hivi hakijajulikana ni nini kilichomuua.
Mwili wa marehemu umepelekwa hospitali ya mkoa wa Kitete kwa uchunguzi zaidi na polisi inachunguza kifo hicho. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.